Tume ya uchaguzi nchini IEBC hapo kesho inatarajiwa kufanya mkutano maalum na wagombea wote wa urais kujadili mipangilio ya uchaguzi.
Na wawaniaji hao wa urais wanatarajiwa kuanza kuwasilisha stakabadhi zao kamili kwa IEBC kuanzia tarehe 28 mwezi huu kabla ya kupewa idhini rasmi ya kushiriki uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti.
Seth Olale ana mengi zaidi.
Huku zikiwa zimesalia siku 78 kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 kuandaliwa kote nchini, tume ya uchaguzi IEBC iko mbioni kuhakikisha kwamba wawaniaji nyadhifa mbalimbali kwenye uchaguzi huo wanatimiza mikakati iliyowekwa kabla ya kinyang'anyiro hicho. IEBC itakutana na wagombea urais wote Jumatatu tarehe 23 Mei katika ukumbi wa Bomas ili kuwaelezea kuhusu yanayohitajika kisheria kwa yeyote mwenye azma ya kuwa rais wa jamhuri hii. Katika kikao hiki, wawaniaji hao watatakiwa kuishawishi tume hiyo kuwa wako tayari kuwasilisha stakabadhi zinazohitajika. Na iwapo IEBC itaridhika, basi watapewa tarehe ya kufika mbele ya makamishna wa tume hiyo kuwasilisha rasmi vyeti vyao na stakabadhi zingine. Shughuli hiyo itafanyika kuanzia tarehe 28 Mei hadi tarehe 6 Juni mwaka huu. Miongoni mwa stakabadhi ambazo kila mwaniaji wa kiti cha rais lazima awe nazo ni cheti rasmi kutoka kwa afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa, orodha iliyo na jumla sahihi 2000 kutoka kwa wapiga kura wa kaunti mbalimbali, kitambulisho cha kitaifa cha mwaniaji, barua rasmi inayoashiria kwamba mwaniaji huyo ananuia kuwa rais wa taifa hili. Aidha, mwaniaji ofisi ya urais lazima awe na ofisi yake ambapo anatekelezea majukumu yake, mbali na kuwasilisha vyeti vyake vya elimu kama vile shahada. Kuna jumla ya wagombea 748 wanaogombea wadhifa wa ugavana ni 74, huku wawaniaji 108 wakilenga kiti cha seneti katika kaunti zote 47. Jumla ya wanawake 905 wanawania nafasi ya mwakilishi wa kike katika bunge la taifa, huku wagombea 4738 wakiwania nafasi 1450 zilizotengewa wawakilishi wadi nchini. Aidha, ni wawaniaji huru 38 wanaotaka kuwania urais kulingana na taarifa iliyochapishwa na kuidhinishwa na IEBC mnamo tarehe 13 mwezi huu. Seth Olale, Runinga ya Citizen.